Sababu zinazosababisha Wakristo kuwa maskini. Jambo la kwanza, mtazamo hasi kuhusu fedha au utajiri. Mtazamo hasi au mtazamo mbaya juu ya utajiri na fedha. Nisikilize, kilichotuharibu sisi Wakristo, tuna tafsiri mbaya kuhusu utajiri, tuna tafsiri mbaya kuhusu fedha. Nisikilize, nimeshaongea kwamba kanuni ya Mungu iko hivi: Mungu hawezi kukupa chochote ambacho huna ufahamu nacho. Kwenye mafanikio Mungu yuko hivi. Amen, amen. Mungu yuko hivi kwenye mafanikio, kwenye kutajirisha watu. Amen. Ukisha kuwa na maarifa kuhusu kitu fulani, yaani hiyo kwa Mungu haijalishi umeokoka au hujaokoka. Kwenye eneo la fedha, nisikilizeni walokole, niangalie bila kunisikilize. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwenye eneo la maarifa na nini, la maarifa kuhusu fedha, Mungu huwaga hachagui wewe umeokoka hujaokoka. Unaoona hawa watu ambao, kuna mtu ambaye yani hajui kanisa inafananaje, hajui mlango wa kanisa, hajui yani ya Yesu usimwambie, na hatumii uchawi, hatumii mizizi, hatumii sijui ndagu, lakini biashara yake kila siku unaendelea kununua sukari kwake, na asipokuja unampigia hadi simu, naomba ninunue sukari kwako, ila hajui mlango wa kanisa. Ila huyu mtu ana maarifa kuhusu biashara, anafanya kitu ambacho anakijua, hafanyi tu biashara kwa sababu sisi walokole tatizo letu kila kitu tunaamini kwamba kinasovika kwa maombi. Naomba nisikilize vizuri, mtu wa Mungu hapa nimegusa penyewe. Haleluya! Mimi ni mwombaji, amen. Yaani katika uombaji naomba, yaani Mungu amenipa neema, haleluya, kwenye hili eneo. Lakini mtu wa Mungu nisikize, kuna vitu ambavyo havitabiriki. Yaani Mungu anajua kuwa unajua kuomba, lakini ili akupatie hivyo vitu lazima uwe na akili kuhusu hivyo vitu, lazima uwe na ufahamu kuhusu hivyo vitu. Naomba nisikilize hapa, haleluya. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua kuna mtu hapo ushamwambia kama Mungu nibariki milioni 1, nibariki milioni 10. Kuna mtu hapa Mungu akikubariki milioni 10 hapa, kuanzia siku hiyo hatukuoni kanisani, kwa sababu alichokupa Mungu hauna uwezo nacho. Yaani alichokupa Mungu uwezo wa kukistahimili hauna, kwa sababu ili Mungu akupe fedha nyingi, Mungu anakutaka uwe na akili ya kwamba hii fedha nikishakupa milioni 10 utaifanyaje? Unawezaje kuibajeti? Milioni 1 unaipeleka wapi? Milioni 2 unaipeleka wapi? Akishagundua kwamba akikupa milioni 1, hiyo milioni 1 baada ya siku 3 umeshai hakupi.